Alhamdulillahi alqail walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf walirrijali alayhinna daraja. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama liqail ala inna lakum ala nisaikum haqqan walinisaikum alaykum haqqan. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Zangu Islamu, leo naleta mada inasema adabu baina ya mume na mke. Adabu baina ya mume na mke. Mume na mke, bimaana hawa watu wameoana hawa, na kuoana ni ibada. Kama kuoana ni ibada, basi Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kila ibadati ameweka adabu zake. Kila ibada ina adabu zake. Sasa ibada ya watu kuoana kwanza ni jambo kubwa, ni jambo ambalo linatengeneza umoja wa watu wa baina ya watu wawili hawa. Ni jambo ambalo linahitaji lidumu sana. Watu waachane tu kwa kifo, lakini kwa sababu adabu inakosekana, ndio maana hawa watu hawawezi kuishi vizuri. Hawa watu wanaachana, lakini kwa sababu ya kuziacha adabu. Adabu ni kitu muhimu kabisa. Nitamnukuu shekhe huyu katika kitabu chake Al-Minhaj al-Muslim, mwongozo wa Muislamu. Huyu bwana akatufundisha mambo mengi, anaitwa Shekhe Abubakar Jabir Al-Jazairi. Ni shekhe ambaye kafundisha mwongozo wa Muislamu katika kila nyanja. Kwa hiyo nitamnukuu baadhi ya amenukuu baadhi ya aya na hadithi katika kulizungumzia jambo hili, na kuna ambayo yeye amesherehesha kama shekhe kwa idhini ya Allah, kulingana na muda ambavyo unakuwa ni mfinyo, kwa kila ambacho Allah atatuwezesha basi tutakihudhurisha kwenu. Allah anifanyie wepesi, sema amina. Huyu bwana anaanza kwa kusema almuslimu yu'rafu bil adab limtabadila baina zawji wa zawjati, baina zawji wa zawjatihi, kwamba Muislamu anazitambua haki, anazitambua adabu na heshima baina ya mume na mke. Wa hiya huququ kulla minhuma ala sahabihi, kwamba anazijua haki zenyewe. Anasema wa hiya huququ kulla minhuma, anasema adabu na heshima anazijua Muislamu. Wa hiya nazo ni, anasema ni huquq kulla minhuma ala sahabihi, ni haki ya kila mmoja, bimaana mume na mke kwa mwenzake, ya kila mmoja wao kwa mwenzake. Ni muhimu kabisa kuzijua. Bila kuzijua sasa hizi tutakuwa tunafeli katika swala la ndoa, tunagombana kila siku, lakini kwa sababu tumeacha utaratibu. Sheikh anaendelea anasema wadhalika liqauli ta'ala, na hiyo ni katika kauli ya Allah aliyetukuka anayesema a'udhu billahi minash shaitani rajim, walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf walirrijali alayhinna daraja. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf, na hao wanawake wana haki kama walivyo na haki waume zao kwa wema, kama haki iliyo juu ya waume zao kwa wema, kama haki iliyo juu ya wanaume kwa wema. Kwa hiyo haki anayo mwanamke, pia haki anayo mwanamume. Anaendelea anasema fahadhihi ayatul karim, hii ni aya tukufu. Qad uthbittu likulli min zawjaini huquqan ala sahabihi wa khassati rajula bimazid, anasema bimazid darajati la itibarati ala itibarati khasa wa qawlihi sallallahu alaihi wasallam. Anasema kwanza ni tafsiri hapa, anasema hadhi ayati alkarimu, hii ni aya tukufu, kad uthbititu likulli min zawjaini, imethibitisha kwa kila hao waoanaji wawili, mwanaume na mwanamke, huquqan, kwamba haki ala sahabihi, juu ya mmoja juu ya mwenzake, wa khasati, na ikahusisha kwa mwanaume, wa khasati rajul, na ikahusisha kwa mwanaume bimazidi, kwa kuongeza kwamba yeye mwanamume daraja, ana daraja liitibarati khaswa, kwa mazingatio maalum, kwamba mwanamume yeye ana haki zaidi, si ndio? Lakini sio kwamba mwanaume ana daraja, kwamba walijaru daraja, kwamba wanaume wana daraja zaidi kuliko wanawake. Hapa mfasiruna wameingia kwa ndani, wengine wamesema yani yeye mume ana haki zaidi, yani kusimamia haki, yani mwanamume akisimamia haki sawa sawa, mwanamume lazima atatengemaa. Bimaana mwanamume ndio wa muhimu kabisa kuzishika hizi haki. Ndio anasema yeye, Allah amemsema yeye ana daraja zaidi katika kulisimamia hilo. Yeye akitengemaa katika kulisimamia hilo, basi kwa mwanamke bimaana itakuwa ni jepesi zaidi, japo wengine wamechukulia kwamba ana daraja, sijui yeye ana kauli, yani kwamba yeye anatakiwa aheshimiwe tu, yani yeye atendewe haki tu yeye. Kumbe hapana, kumbe yeye ukamilifu wake kwenye haki ndio sababu ya mwanamke kutengemaa. Mwanamume akikosa haki, mwanamke lazima hawezi kuwa sawa. Tutakuja kuona mbele huko anavyosema Sheikh. Anasema, na hii ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallama fi hijjatil wadai, katika hija ya kuaga katika mlima Arafa. Mtume sallallahu alaihi maneno ya mwisho mwisho alisema maneno haya, asema ala inna lakum ala nisaikum haqqan, enyi sikilizeni, hakika ninyi kwa wake zenu mna haki. Walinisaikum alaykum haqqan, na wanawake zenu pia kwenu wana haki. Yani wanawake wana haki kuwapa nyinyi, na wanamume wana haki kuwafanyia nyinyi, na nyinyi na wanawake pia wana haki kuwafanyia. Ni ujumbe muhimu kabisa, ujumbe ambao Mtume salama aliutoa mwishoni kabisa, wanaita hijjatul wadaa, ni hija ya kuaga, akiwaaga waumini. Kwa hiyo anahusia, akawa anahusia kwamba nyinyi wanamume mna haki kwa wake zenu, pia na wanawake wana haki kwenu. Anaendelea anasema shekhe huyu, ghaira anna hadhihi lihuquqa ba'daha mushtarika, anasema baadhi ya hizi haki ziko ambazo zinashirikiana. Kuna haki zinashirikiana, bi maana kuna haki ambayo mume lazima amfanyie mke haki hiyo hiyo, mke naye anatakiwa amfanyie mume, sawa. Lakini anasema baina kulli min zawjain wa ba'daha khasat bikulli minhuma ala hadihi, kwamba na kuna haki ambazo zimehusishwa kwa mtu, kwa mke tu, kwamba mke amfanyie mume, hiyo ni ya mke tu kumfanyia mume. Lakini kuna haki ambayo pia imehusishwa kwa mume tu, kwamba hii ni ya mume, yani katika ulengo huu, katika jambo hili mume ndiye ana haki ya kulitekeleza. Sijui naeleweka. Kuna mambo ambayo mke yamemhusu yeye tu, kwamba hili mwanamke wewe lazima uhusike nalo, lakini kuna jambo ambalo hili mwanamume wewe lazima uhusike nalo. Sheikh anaendelea anasema falihuququ mushtarika hiya, falihuququ mushtarikati hiya, anasema na haki ambazo zinashirikiana ni hizi hapa. Msikilize kwa makini, tukijaliwa na tutasoma mbili au na kadhalika, tutaona jinsi muda utakavyoenda. Anasema katika haki zinazoshirikiana ziko kama tano hivi amezitaja, 4, 5 na 5. Katika haki zinazoshirikiana anasema hiya ni hizi hapa. Ya kwanza anasema ali-amanatu, Uaminifu. Uaminifu ni haki ambayo inashirikiana hii haki, kwamba mwanamke lazima awe mwaminifu pia na mwanamume lazima awe mwaminifu. Mwanamke awe mwaminifu na mwanamume awe mwaminifu. Kikosekana vitu kama hiki kitu kikosekana kwa mmoja wao, bimaana jambo lote litakuwa limekwisha haribika. Kwa hiyo ni jambo ambalo linashirikiana. Anaendelea anasema katika kuisherehesha hii uaminifu, anasema idh yajibu ala kulli min zawjaini an yakuna liamina ma'a sahibihi. Anasema ni wajibu kwa kila mwanandoa au kwa kila mmoja kati ya mwanamume na mwanamke an yakuna amina, awe mwaminifu maa sahibihi, kwa mwenzake. Anasema fala yakhunahu fi qalil wala kabir wala kathir. Anasema wala usimfanyie khiana mwenzako kwa dogo au kubwa, yani usimfanyie ubaya mwenzako. Natumia lugha tunasema khiana, tena mtasema khiana nini, si ndio? Usimfanyie ubaya kwa dogo au kubwa. Anasema, anaendelea anasema idhi zawjan ashbahu bisharikaini fala buda min tawfiri liamanati. Anasema ni kwa hawa wanawake, mwanamke na mwanamume, kwamba ni watu ambao wamefanana sana, ni watu ambao wameunda ushirika bisharikaini, yani wametengeneza ushirika wa watu wawili, sawa. Kwa kuwa wao wametengeneza ushirika wa watu wawili na wamefanana hawa, ndiye anasema kwamba fala buda min tawfiri liamanati, kwamba hawana budi kukamilisha kabisa uaminifu. Yani ni lazima uaminifu uwepo, kwa sababu hawa tayari wametengeneza ushirika kwamba sisi ni wamoja, na kwa sababu sisi ni wamoja tumeamua kuungana sisi kwa ajili ya kutengeneza maisha yetu kwa ajili ya kizazi ambacho tutakizaa. Kwa hiyo lazima tuwe na ushirika sisi. Kwa kuwa wametengeneza ushirika, anasema uaminifu kwao ni jambo ambalo linatakiwa leo na ukamilifu wa hali ya juu sana. Kwa hiyo uaminifu unapopungua lazima jambo litaharibika. Kwa mujibu wa Shekhe, lazima jambo litaharibika. Nadhani mmeona Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyohusia katika Hijjatul Wadaa kwamba kwamba mwanamume ana haki, wanamume mna haki kwa wake zenu na wanawake wana haki kwenu. Kwa hiyo ina maana ni vitu ambavyo uaminifu ni kitu ambacho ukikipungua lazima jambo lenu litaharibika. Na utaona ndoa nyingi zimeleta shida sana baina ya watu wawili kwa sababu ya uaminifu umepungua. Ima mwanamume uaminifu umepungua, ima mwanamke uaminifu umepungua. Uaminifu uko kwenye mambo nyanja pana sana, sio lazima watu wanadhani uaminifu kwenye labda kwenye ndoa, labda kusalitiana kwenye ndoa. Hapana, uaminifu uko mambo mengi, mambo ya kifedha, mambo ya nini, maneno yako. Hapa Sheikh anaendelea anasema uaminifu uwe umekamilika katika, anasema wanasahi wasadaqi wal ikhlas, yani uaminifu ukamilike katika mambo haya, mambo ya kunasihiana. Uwe useme kweli katika kumnasihi mwenzako, kwa sababu unapomnasihi mwenzako aache hili, bi maana na wewe hilo jambo ulifanyi kabisa katika naswaha. Sio watu una wewe mke wangu, wewe usifanye hivi, wewe usifanye hivi, lakini wewe ndio mfanyaji. Hapana kabisa. Yani kwamba katika kunasihiana, wasadaqi, na katika ukweli, katika kusema ukweli, wal ikhlas, na usafi wa nyoyo, wal ikhlas bainahuma fi kulli shan min sha'uni hayatihima al khassati wal amati. Anasema na ikhlasi na kusafisha nyoyo, sawa? Yani nyoyo ziwe safi kabisa. Una mnasi mwenzako na unasema ukweli, na nyoyo zenu ziwe safi wote wawili katika hayatihima, katika maisha yao.
Katika maisha yao wanandoa, basi nyoyo zao ziwe safi. Fikuli shani min shaun, katika jambo ambalo linahusu hayatihima, maisha yao, likhasati wa liamati, kwa ima kwa mmoja au ima kwa wote. Sawa, jambo ambalo linahusu katika maisha yenu linamhusu mmoja au linawahusu nyinyi wote. Lazima muwe na nyoyo safi. Lazima wote tuwe na nyoyo safi. Bila kuwa na nyoyo safi, sasa ndoa zetu zitakuwa zinaleta shida. Utaona watu wanagombana bila sababu. Nenda haraka haraka katika namba 2, anasema almawadatu wa rahma, mapenzi na huruma. Katika mambo ambayo ni haki zile, katika haki ambazo zinashirikiana, mapenzi na rehema. Hapo wengi tumefeli. Mapenzi na rehema na huruma, sawa kabisa. Yaani mapenzi na huruma ni vitu ambavyo Allah mwenyewe amesema ndani ya Qur'an. A'udhu billahi minash shaitani, Sheikh amenukuu aya anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawadatan wa rahma. Ni katika surati Rum aya ya 21. Allah amesema kwamba na katika aya na katika dalili za moja ya dalili zake au moja ya uwepo wake, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kwamba amekuumbieni kutokana na nafsi zenu wanawake, sawa, litaskunu ilaiha, ili mtulie kwao. Waja'alna bainakum mawadata wa rahma, na amejalia baina yenu mapenzi na huruma. Sasa mapenzi na huruma Allah ameviweka pamoja, eh? Lakini mtu ukimpenda sana lazima muhurumie, si ndio? Na sio wote ukiwa unaowahurumia unawapenda. Naeleweka? Sio kila unayemhurumia unampenda. Kuna mtu unaweza kumhurumia usimpende. Kwa mfano, umepita sehemu umekuta watu wanampiga mtu, si utamhurumia? Jamani, kiubinadamu, mwacheni, msimpige huyu, mwacheni bwana. Hapo umemhurumia lakini umpendi, si ndio? Kwa sababu umjui. Lakini hapa Allah ameunganisha haya mambo kwamba mapenzi na huruma. Allah akijua kwamba tunapendana sawa, lakini kuna baadaye ule upendo unaweza ukaisha. Lazima kubali, mtapendana mlivyopendana mpaka mmefikia utu uzima, sivyo mlivyopendana zamani wakati mnaanza. Au unasema uongo? Ndoa inavyoanza na inavyofika mwisho iko sawa? Haiwezi kuwa sawa. Lakini mapenzi yatakapopungua, huruma ibakie. Mnanielewa? Mnanipata? Mapenzi yakipungua, huruma basi ibakie. Hasa wanawake wana huruma na sisi sana wanamume. Sisi wanamume hatuna huruma na wao bwana. Kabisa iko hivyo. Wana huruma sana hawa. Sisi wanaume hatuna huruma kabisa. Allah tuongoze sana. Sema amina. Huruma ibakie. Wana mambo mengi sana hawa ambayo yanatakiwa tuwahurumie tu. Lakini anasema litaskunu ilaiha, mtulie kwao. Sawa? Tunatuliaje sasa kwao? Haki. Haki zikidumishwa sawa sawa kwetu tutatulia. Lakini si kweli kwamba ukaoa mke ukasema ndio utatulia, kwamba jicho lisione mwingine. Sio kutulia kwa hivyo. Sawa? Kutulia kwa hivyo kunaweza kukawepo kama wewe mwenyewe umeishika sawa sawa ndoa yako sawa sawa, haki zako unamtimizia mmeo kama zinavyostahili, Tabia nzuri, adabu, nini, unamheshimu sawa sawa. Lakini mtu asikudanganya kwamba ukioa ndio utatulia, kwamba jicho lako lisimpende mwingine. Haiwezekani. Si mnanipata? Sasa Allah ndiye amesema mambo haya kwamba tutulie kwao, lakini amejalia upendo, mapenzi na huruma. Hao wanawake tunatakiwa tuwahurumie sana hawa. Wewe ukaona mwanamke mmekaa naye mpaka mmezeeshana naye, sawa? Msikilize wewe. Mpaka mmezeeshana naye, yule mwanamke kazeeka kwa sababu yako. Kakuhudumia wewe mpaka kazeeka. Hebu mniambie, kwani wanafanya nini kwenye majumba yetu? Si kutuhudumia sisi. Anapika, anafua, anafanyaje na watoto nini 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 mpaka anazeeka huyu. Anapaswa kuhurumiwa sana.
Lakini wanawake hawa wananyanyasika sana sana. Kwa hiyo kuwahurumia ni kitu muhimu. Kisa kimoja, mtu mmoja mkewe alikuwa amezeeka sana. Wanawake wakati mwingine wanazeeka sana kuliko sisi, si ndio? Akawa amewekwa kwenye majumba ya kulelea wazee, si ndio? Mume wake akawa anakwenda kumsalimia yule mkewe na kumpa uji, anamnywesha uji. Kila akifika pale anaomba chakula, wanampa, anamlisha. Lakini yule sasa hajitambui, kazeeka kiasi kwamba akimuona mtu amjui, inna lillahi. Lakini jamaa kila siku anakwenda kumhudumia mkewe. Wale wahudumu pale anambia, sasa wewe unahangaika naye wa nini? Mbona hata hakujui? Kila siku unakuja kumhudumia. Anasema hapana, huyu yani hali aliyofikia uzee hii ni kwa sababu ya kunihudumia mimi. Takbir.
Allah.
Kwa hiyo lazima niwe naye kama yeye alivyonihudumia mpaka amezeeka. Si hawa wanawake wanalima kila siku wanazeeka hao, kina mama Isa wanalima kila siku hao, kina mama Chiku hao wanalima kila siku hao, wanatulimia hawa, kina mwenyekiti hapo wanalima, anapaka anazeekea nyumbani kwako, lakini hata huruma unakosa. Na wengine akipata sasa kadogo dogo ndio kabisa mnapata dhambi. Na hakuna dhambi mbaya kama kumtesa mwanamke ambaye wewe mwenyewe ndio umemzesha. Yaani amezeeka alafu ndio umepata mwingine mpya alafu unamwacha, au haki zake umtimizie. Kwa hiyo adabu kwa wao wana mume na mke ni kitu muhimu kabisa, tuwe na adabu. Lakini mambo haya ni mambo muhimu kabisa kuyazingatia, mambo ya mapenzi na rehema ni namba 2. Nadhani tutakomea hiyo, mapenzi na rehema namba 2. Kwa hiyo kikubwa ndugu zangu, tujitahidi sana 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 kuyafata maamurisho na tuache makatazo. Swala la ndoa ni swala la ibada. Ukifanya tofauti na Mtume na Allah ameelekeza na Mtume sallallahu alaihi wasallama, basi ujue unaipata dhambi. Na ukipata dhambi ujue kesho kuna moto. Yaani wewe unachomfanyia mkeo cha ujanja ujanja. Tumekuwa waongo waongo sana sisi wanamume. Na wasema sana wanamume leo. Tumekuwa waongo waongo sana. Tunawadanganya sana wanawake hawa. Lakini tunawadanganya kwa sababu nyinyi mnaona wana madhaifu, si ndio? Hawa Allah amejalia wawe na madhaifu ili sisi tuishi nao vizuri. Kwa hiyo usitumie udhaifu huo sasa. Allah ndio amewaumba hivyo. Anasema wajaala, anasema amewaumbieni ninyi wanawake, si ndio? Yaani kamuumba mwanamke kutokana na Adamu. Allah kamuumba mwanamke kutokana na Adamu. Adamu ana viungo 300, si ndio? Aliumba kwa udongo yule, viungo vyake vyote vimekamilika. Lakini mwanamke hajaumba kwa udongo, hajaumba kwa viungo vyote. Mwanamke kaumba kwa nini? Sheikh Kudu ashatufundisha hapa. Kaumba kutokana na nini? Ubavu tena wa Adamu, si ndio? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ubavu wa juu ni ubavu wenye kupinda. Yaani nyinyi mmetokana na ubavu wa juu. Sasa itakuwaje wewe ambaye umeumba kwa ubavu kwa kiungo kimoja uwe mkamilifu? Kama huyu aliyeumba kwa viungo vyote 300 hana ukamilifu. Sisi wanamume tumeumba kwa viungo vyote lakini bado hatujakamilika. Sasa itakuwa mwanamke aliumba kwa ubavu mmoja? Tena Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema huu ubavu ukiunyosha sana utavunjika. Nakumbuka Sheikh Kudu ashatufundisha hiyo. Ukiunyosha sana utavunjika. Lakini ukiuacha pia bila kunyosha utaendelea kupinda. Sawa? Inatakiwa ufanyeje? Unyooshe kidogo kidogo. Sawa? Unyooshe kidogo kidogo. Kwa hiyo kuwahurumia hawa na kuwarekebisha kidogo kidogo ni kitu muhimu. Sio mwanamke anakosea kosa moja unasahau mazuri yote alishakufanyia. Nyinyi wanamume, zoea sana mwanamke akikukosea leo, kumbuka hata moja zuri alishakufanyia. Wallahi utamsamehe. Lakini mara nyingi tunasahau sana ya nyuma. Akikosea moja unashika hilo hilo. Mtu mmoja aliwahi kuja kunishtakia, anasema mke wangu bana hivi na hivi, matatizo hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamwambia hakuna hata moja ambalo alishakufanyia hata zuri, eti yapo mengi. Nikamwambia kama mengi ni mazuri, moja tu msamehe tu, amekosea, ndio Mungu amewaumba hivyo. Kwa hiyo kuwahurumia ni sehemu ya maisha yetu wanandoa. Lazima sisi wanamume tuwahurumie sana wanawake kwa sababu wana mapungufu hawa. Akikosea huyu sawa, wewe umekosea. Yaani jione kama wewe ndio umekosea. Yuko mcha Mungu mmoja, mwanachuoni mmoja, yeye anasema alikuwa akikuta makosa nyumbani kwake, mke wake akimfanyia kosa lolote, yani akimuudhi, bi maana asipomheshimu akamkosea, alafu yeye kwanza anajiuliza, hivi Mungu nimemkosea mangapi?
Leo kuna kitu nishamkosea Allah, akikumbuka kuna jambo nimemkosea Allah, anajua kumbe kwa sababu mimi nimemkosea Allah ndio maana mwanamke nyumbani aniheshimu leo. Wacha Mungu hao alikuwa anaangalia sana. Ndio maana leo watu wengi wamefeli kwenye maisha. Man la yarhamu, Mtume sasa anasema man la yarhamu la yurhamu, mtu ambaye hawezi kuhurumia na yeye hawezi kuhurumiwa. Ndio maana tunafeli katika maisha, yanakuwa magumu kwa sababu ya kutokuwahurumia wanawake hawa. Usipomhurumia mwanamke na yeye utahurumiwa. Wanadua hawa, wanatuombea dua sana hawa. Yaani mwanamke ukimsumbua kidogo anaweza kukwambia neno la mwisho la nyuma mpaka ukashangaa kabisa. Wewe unanifanyia hivi leo, mbona mimi niliwahi kufanya hivi nikafanya hivi nikafanya hivi. Hawa. Kwa hiyo mwanamke usipomhurumia mwanamke na utahurumiwa. Ndio watu wengi leo unaona kwenye kazi zao zimeharibika. Yaani anatoka nyumbani anaenda kazini, anafika kule bosi anatukana, bosi anamfukuza kazi, wewe unaufai, kila saa anatukana tu kazini. Mpaka anashangaa kwa nini anatukana kazini? Huyu ameshindwa kumhurumia mke wake nyumbani. Na Mtume sasa anasema man la yarhamu la yurhamu. Mtu ambaye hatahurumia na hatahurumiwa. Kwa hiyo kwa sababu wewe kumhurumia mkeo nyumbani, ukienda huko unakoenda lazima nawe uweze kuhurumiwa. Ni watu wanafeli huko kwenye utafutaji, anarudi mikono mitupu. Jitazameni sana, jitazameni sana nyinyi wanamume. Tupunguze ukali kwa wake zetu. Mwanamke akikwambia, akikushauri jambo fulani, umekuwa mkali kweli kweli. Wengine mmewaghura, mmewahama hao wanawake. Malalamishi tunapata mengi. Mimi mume wangu halali kwangu, mimi mume wangu akija amelala na suruali, mume wangu analala kwenye kochi. Makosa hakuna, mambo ya hovyo tu. Pengine wewe ndio umeanza ujinga huko, umetembea nje, amepata habari zimemfikia, ukiambiwa unakuwa mkali. Sasa lazima mtafeli maisha. Ndio utaona wengi wanafeli kwenye kazi zao. Atakwenda kazi hazina manufaa, akipata hela haziwezi kumsaidia kwa sababu tu nyumbani hakuna mawadda na rehma, mapenzi na huruma hakuna. Na Mtume sasa anasema asiyehurumia na yeye hawezi kuhurumiwa. Jinsi kumhurumia mkeo nyumbani na familia, na kule unakoenda pia huwezi kuhurumiwa. Kwa ndugu zangu, adabu kati ya mume na mke ni vitu muhimu kabisa kuvizingatia ili kusudi tupate fadhila za Allah na tuipate pepo ya Allah. Vinginevyo sasa tutafeli fi dunia na fil akhirah, kwa sababu hawa wanawake hawa akikuombea dua huyu akinyosha mikono yake akasema unanifanyia hivi mimi leo, sawa, Mungu yupo. Umesahau tulipotoka. Mara nyingi wakituambia hivi tunapuuza, tunasema ah, we kama umechoka na ondoka, nenda kwenu bana. Ha, nenda, wala usinitishe mimi. Ukitoka na oa mwingine. Tunawababaisha sana hawa wanawake hao. Unasahau walipokutoa. Wanatutoa katika mazingira magumu. Kama amekuvumilia wewe hamna kitu, amekuja kwako pengine malala chini, hamna kitanda, hamna godoro, mmepambana wewe, mmefika kwenye neema, alafu unaanza kumnyanyapaa mkeo. Akinyosha mkono huyo akimwambia Mungu yupo, akisema tu sawa, Mungu yupo, umekwisha. Umekwisha kabisa. Utaona kila mambo yanakwisha, biashara utaona inaanza kufilisika, kila kitu kinaanza kuharibika. Mpaka unasema nirudishe tu mke wangu yule, mbona nilikuwa na mke wangu mambo yalikuwa mazuri. Kumbe yeye alimwambia tu Mungu yupo atanitosha. Wewe endelea na mambo yako, Mungu yupo. Utaona hata yule mlikuwa naye ulimpata kwa sababu ya pesa zako hizo na amekuacha. Mara nyingi tunawanyanyapaa, tunawanyanyasa tunapopata vidosho. Ukipata kidosho kingine, nimetumia lugha hiyo eh? Ukipata kidosho unaanza kumnyanyapaa mkeo. Kumbe mkeo amekuvumilia wewe mengi, ana siri zako nyingi, kaficha mambo yako mengi sana. Lakini kwa sababu ya kukuhifadhi wewe, lakini wewe unapofanikiwa unamtelekeza mwanamke, adabu inakosekana. Adabu ikishakosekana basi lazima utafeli, kwa sababu Mtume sana anasema asiyehurumia pia hawezi kuhurumiwa. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe katika haya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.